Hii ni sehemu ya saba ya kukuletea kinaga ubaga namna gani mwandishi wa Qur'ani anafanya makosa mengi katika hichi kitabu. Na safari hii mfano huu wa saba ni mfano ambao unakuletea unaonyesha makosa ya kihistoria yaliyomo katika hii Qur'ani. Na nataka nikukumbushe tu kama wewe ni mwangaliaji mpya ambaye hujawahi kufuatilia video zangu, kuna video huko nyuma niliwahi kutengeneza ambazo zinasema, ambazo sisi Wakristo tunaamini kwamba Isa bin Maryam aliyeandikwa katika Qur'ani si Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa mfano wa leo nakuja kukuletea ni mfano wa kihistoria ambao unathibitisha kwamba Isa bin Maryam aliyoko katika Qur'ani si Yesu Kristo wa Nazareth, kwa sababu huyu mwandishi wa Qur'ani anachanganya watu wawili ambao hawana mahusiano kwa namna yoyote, ambao ndio wanaonekana ukoo huu au uzao unaokuja kumleta huyu Isa bin Maryam katika mwili. Na kisa hiki tunakiona katika sehemu mbili tofauti. Tunakiona katika sura ya tatu hii ya Qur'ani na tunakiona pia katika sura ya 19. Kwenye sura ya tatu tunaenda kwenye aya 33 mpaka 36. Na hii inahusiana na wazazi wa huyu Mariamu ambaye ni mama yake Isa bin Maryam katika Qur'ani. Sasa huyu mwandishi wa Qur'ani anachanganya baina ya Mariam mama yake Yesu Kristu na Mariam aliyekuwa dada yake Musa na Haruni. Twende kwanza tukaangalie hii aya ya sura ya tatu kwenye Qur'an, aya ya 33 mpaka 36. Inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani. Huyu Imrani ni katika Qur'ani ndio baba yake Mariamu ambaye ni mama wa Isa huyu. Na Imran katika Biblia ndio anafahamika kama Amram ambaye ndio anawazaa Musa, Haruni na Mariam dada yao huyu Musa na Haruni. Tunaendelea. Nasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani juu ya walimwengu wote na kizazi cha wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kujua. Aliposema mke wa Imrani, Mola wangu nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kuwa wakfu, basi nikubalie. Bila shaka wewe ndiye usikiaye ujuaye. Basi alipomzaa alisema, Mola wangu nimemzaa mwanamke, na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa. Mwanamume si sawa na mwanamke, na nimempa jina Mariamu, nami namkinga kwako yeye na kizazi chake, na shetani aliyeadabishwa na rehema yako, aliyebaidishwa na rehema yako, samahani. Tunakwenda kusoma katika sura ya 19 aya ya 28. Sura ya 19 aya ya 28 inasema hivi: Kwa kupata muktadha nitaanzia kwenye aya ya 27 ili tuweze kuelewa vizuri ile aya ya 28. Hapa ni wakati ambako Mariamu amemzaa yule Isa, na yeye Mariamu alikwenda mbali kidogo wakati akiwa na ujauzito, baada ya kumzaa akarudi kwao. Hichi ndio kisa ambacho kinatokea hapa. Tunaona hii aya 27 na 28 inasema hivi: akaenda naye kwa jamaa zake amembeba, yani hapa amembeba yule mtoto Isa. Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha ajabu. Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hashirati. Tunaposoma ile katika sura ya tatu tunaona anatambulishwa kule Imrani kama baba yake yule Mariamu. Huku tunaona baada ya kuwa amemzaa yule Isa, anaporudi wale ndugu zake wanamshangaa, maanake umezaa mtoto imekuwaje? Mbona baba yako wewe hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hashirati? Wewe imekuwaje ewe dada yake Haruni? Kwamba hapa Mariamu anatambulishwa kama ni dada yake Haruni. Sasa tukienda katika Biblia nataka nikusomee maeneo kadhaa ya Biblia ambayo tunaona wazi huyu Mariamu katika kitabu hiki ndio yule Miriam anayetambulika katika Agano la Kale ambaye ni dada wa Musa pamoja na Haruni na baba yao yule Amramu. Nakwenda kusomea, nitakusomea kwanza katika kitabu cha Hesabu sura ya 12, kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza unasema hivi: kisha Mariamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Hapa ndipo tunaona Miriam na Haruni wakienda kuzungumza na Musa kuhusu mke wake ambaye alikuwa ni Mkushi.
Na tunaona hapa ndugu hao wote watatu wakitajwa kwa pamoja. Na kwenda kusomea kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 20. Sura ya 6 mstari ule wa 20 unasema hivi: huyu Amramu, yani huyu Amramu sasa ndio huyu baba yake Musa na Haruni na Mariam. Huyu Amramu akamuoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa, na miaka ya maisha yake Amramu ilikuwa ni miaka 137. Hapa Amramu ambaye kule katika Qurani, katika Kiarabu anatambulika kama Imrani. Kwa hiyo humu tunaona kabisa kwamba huyu Amram ndio anakuja kuwazaa Musa na Haruni. Tunapoenda katika kitabu cha Mika sura ile ya 6 mstari wa 4 tunawakuta hawa wanatajwa. Sura ya 6 kitabu ni Mika mstari ule wa 4. Kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukomboa kutoka katika nyumba ya utumwa, nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriam watangulie mbele yako. Naam, tunapoona hapa ndugu wote watatu wanazungumzwa hapa. Sasa mwandishi wa Qur'ani yeye alivyokuwa akisikia hivi visa vya kina Musa, Haruni na Miriam, yeye huyu Muhammad alikuwa anafikiri Mariam mama yake Yesu ndio huyu Miriam ambaye ndio ndugu dada yao huyu Musa na Haruni. Kwa hiyo anapokuja kutengeneza kisa cha uzao wa namna gani huyu Isa bin Maryam anazaliwa, anakuja kumchanganya na kumfananisha na huyu Imran ambaye ndio Amramu baba yao Musa na Haruni na Miriam, na kufikiri yule ndiye yule Miriam ambaye ni ndugu wa kina Musa na Haruni, akifikiri kwamba ndio mama yake Yesu, ambako kule anakuja kumpa jina Isa bin Maryam. Ukumbuke Musa anatokea miaka zaidi ya 1400 kabla ya kuja huyu Yesu Kristu. Sasa yeye huyu mwandishi wa Qurani, ikiwa ni Muhammad, ikiwa ni nani, it doesn't matter, kwamba mwandishi wa Qurani anachanganya hivi visa, anaviweka kwa pamoja. Kwa maana hiyo anamfanya Yesu anazaliwa miaka 1000 kabla muda wake halisi. Lakini mbali ya hivyo pia anamtoa Yesu Kristu katika kabila la Yuda na kumweka katika kabila la Walawi, kwa sababu Musa, Haruni na Miriam dada yao walitoka katika ukoo wa Walawi. Yesu Kristu wa Nazareth yeye alitoka katika kabila la Yuda. Mbali ya kwamba wako miaka 1400 tofauti, lakini kosa jingine kubwa analolifanya anamweka katika ukoo ambao sio. Kwa ufupi tu, huu ni mojawapo mathabitisho mengi sana ambayo yanathibitisha wazi wazi kwamba Qurani ni kitabu cha mwanadamu. Ndugu yangu Muislamu, unaangalia video hii, ukitaka kuipata vizuri hichi kisa cha Musa, Haruni na Miriam, chukua Biblia yako soma. Na ukitaka kumjua Yesu Kristo wa kweli wa Nazareth aliyetoa mwili, ambaye tokea mwanzo aliishi pamoja na Baba yake mbinguni tangu milele yote, akatoa mwili, akakaa kwetu, akafa msalabani, akafufuka siku ya tatu, kifo na ufufuko ambao kilitupatia wokovu. Chukua Biblia, soma Injili. Injili yote kati ya Mathayo, Luka na Yohana, utaona wazi wazi namna gani maisha yake yalivyo, anapozaliwa, wazazi wake, namna anavyokuwa, namna anavyofanya kazi yake ya kuhubiri, namna gani anavyozungumza na watu, na mpaka anapokufa na ufufuko wake, na jinsi gani mitume wale anaoacha wanaeneza kazi ya Injili, ambao sisi leo sote tumepata neema, ambao hata wewe ndugu yangu Muislamu ningekusihi utafakari hayo mambo, kwa sababu nafasi ya wokovu inatuhusu sisi sote. Hata wewe Bwana Yesu alikufia msalabani ili usije ukapotea, uweze kurithi uzima wa milele ambao Bwana yetu Yesu Kristu alitupatia pale msalabani. Asante sana kwa kunifuatilia. Endelea kufuatilia, nitakuletea makosa mengine mengi tu ya huyu mwandishi wa Qurani anayoyafanya kule, kitu ambacho kinathibitisha wazi wazi Qurani kitabu cha mwanadamu.